Naitwa Elvis Ndunguru, mimi ni mkurugenzi wa biashara kutoka benki ya NBC. Tuko hapa Geita katika kudhamini maonesho haya ya madini na tumekuwa tukifanya hivyo tangu maonesho haya yalipoanza. Na sisi kama NBC tunaiangalia sekta ya madini kwa mtizamo tofauti kidogo. Kwanza tumeangalia madini kwa ujumla na tumesema tuanze na dhahabu. Na tukiangalia dhahabu, tumeangalia mnyororo mzima wa dhahabu, kuna makundi mbalimbali. Tuna kundi la watafiti wa dhahabu, tunalo kundi la wachimbaji wadogo wa dhahabu, tunalo kundi la watoa huduma kwenye dhahabu, lakini pia tunalo kundi la watu ambao wananunua na kuuza dhahabu. Wale ni traders, wanakuwa na leseni za aidha kuuza ndani au nje ya nchi. Kwa hiyo tukiangalia katika makundi haya manne ambayo ndio mnyororo mzima wa madini, jambo la kwanza sisi kama NBC tuliona kuna gap kidogo, kwa maana ya kwamba ukiangalia matarajio ya benki na taasisi mbalimbali za kifedha pamoja na matarajio ya wachimbaji wadogo, kumekuwa na gap kwa muda mrefu na wamekuwa pengine ni ngumu kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa tulichofanya, kitu cha kwanza ni kuanza kujenga uwezo kwa wachimbaji wadogo. Ndio maana ya hizi program tunazozifanya katika kutoa elimu kwanza, ili kuwarahisishia wao kuja kupata mikopo kirahisi. Kwa tumetenga bajeti maalum kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo, lakini kitu cha kwanza tulisema tutoe kwanza haya mafunzo maalum.
Kwa jina naitwa Christopher Kadeo, mwenyekiti wa chama cha watafutaji na wachimbaji madini mkoa wa Geita. Asante mtangazaji. Kwa sasa hakuna mabadiliko, hatujapata ahueni. Kama mikopo inakuja labda kwa wachimbaji wakubwa.